Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati lwahmi wa tukrimna binuri lfahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wala na'lamu innaka allamul ghuyubi. Tunaendelea na darsa ya kitabu chetu Matnul Ghaya ala madhhab al-Imam Shafi'i, na sasa tunaingia katika nguzo za sala. Faslun wa arkanu salati 18 rukunan. Fasli hii itatufunza nguzo za sala ni 18. Ya kwanza an-niyatu, ni kuleta nia. Walqiyamu ma'a alqudrati, ya pili ni kusimama pamoja na uwezo wa kusimama katika swala ukiwa unao. Tatu, wa takbiratul ihram, takbira ya kuingia ndani ya swala, ile Allahu akbaru ya kwanza. Wa qira'atul fatihati, na kusoma alhamdu. Wa bismillahir rahmanir rahim, na bismillahir rahmanir rahim ni aya katika alhamdu. Kwa hiyo unaposoma surat al-Fatiha ala madhhab al-Imam Shafi'i unalazimika usome na bismillah. Ayatun minha ni aya katika surat al-Fatiha. Warukuu, na nguzo nyingine ni kurukuu, kwenda katika magoti. Watumaninatu fihi, na nguzo nyingine ni kutulizana humu kwenye magoti. Warafu wa i'tidalu, na nguzo nyingine kunyenyuka kutoka katika rukuu na kwenda kwenye itidali, unasimama hali umelingana sawa. Watumaninatu fihi, na kutulizana kwenye itidali. Wasujudu, na kusijidi ni nguzo katika nguzo za sala. Watumaninatu fihi, na ukienda kusijidi utulizane, sio unadonoa kama kuku ta ta, hapana. Waljulusu baina sajdataini, na kukaa kati ya sijida mbili ni nguzo. Watumaninatu fihi, na kutulizana ndani ya nguzo hii ya kukaa kati ya sijida mbili. Waljulusu alakhiru, na kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho. Watashahudu fihi, na kusoma tahiyatu katika ukaaji huo wa mwisho. Wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na nguzo nyingine ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Wataslimatu lula, nguzo nyingine ni salamu ya kwanza. Wa niyatul khuruji min as-salah, na kutia nia ya kutoka katika sala. Wa tartibu al-arkani ala ma dhakarnahu, na nguzo hizi uzitekeleze kama tulivyoeleza kwa utaratibu wake huu. Baada ya kueleza matni ya kitabu chetu, sasa tunarudi